Hupenda kucross kwa hii reli na wanataka kumtoa kama hii gari ya moshi ikipita ipite na yeye.
Sasa nani anaweza kuwa anapita kwa reli? Ni Charity ama
Na venye kuna watu wengi wangu wanapita hapa.
So hii I think nyinyi mnajua hii kazi tunaifanya ni ya nani na nani wanafanyia hiyo kitu. So I think hapa kufika sasa hivi mnanielewa.
E bana fresh, mambo vipi? Kwa mara nyingine tena zaidi inajulikana kama Brighton Thee PL. And guys, thank you once again kwa ile support mambo nazidi kutupea pale YouTube. Unajua ladies and gentlemen, isingekuwa ni yeye pale bana, hatungekuwa tumefika mahala hapa. For that reason lazima tuseme shukrani za dhati na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena zaidi. So guys, tunaelekea 200,000 subscribers. Make it happen. Sasa wewe mbona huja subscribe bwana? Subscribe eh? Subscribe. So guys, nilikuwa na homa kidogo pale, mlikuwa mmeambiwa na watu ambao mlikuwa mnaona kwenye screen zenu pale bana. Kwamba nilikuwa mgonjwa kidogo, lakini sasa hivi niko fresh. Hakuna kikohozi tena, hakuna homa tena. Nilipiga teke. Nikamaliza. Daktari, mambo vipi?
Poa sana.
Uko salama?
Niko salama? Labda
Niko salama pia mimi. Sina neno.
Lakini tunashukuru.
Nashukuru kabisa.
Angali tumekuona ukiwa mzima. Hata kama ni kamalili kadogo kameisha.
Ilikuwa homa, unajua homa ni ile ilikuwa ya sauti, si ile ya kukohoa wala ndogo ndogo.
Lakini sasa hivi naona kama sauti.
Jamaa alikuwa anaongea hivi. Mambo vipi watu wangu?
Sisemi kitu, jamaa hakuja kuniona. Ulikuja kuniona kiongozi?
Bro, nilikuja kuona sababu sisi ndio tulikuwa tunawakilisha.
Eh? Alikuja na ndimu moja.
Obvious, dimu ndio wanga natibu hiyo issue.
Ndimu moja. Ndimu moja. Bana mkisia akiwa mgonjwa bwana unakuja na maandishi.
Omera bwana, tulikuja na kitu yenye tulifikiria inaweza kusaidia. Sawa. Sababu sasa mtu akitaki madawa, wazi tunaenda tunarudi, sababu ukipewa madawa hutaki. Si lazima tu tuangalie mbinu zingine. Lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu uko sawa.
Sisemi kitu. Tupo hapa. Ya tupo wapi?
Tuko hapa.
So guys, nimekuja hapa kwa sababu moja tu ambayo ni ya kumshughulikia one and only Charity, yule mwanadada ambaye alikuwa pale maeneo ya Dubai. Tumekuja hapa na daktari alinipigia simu akaniambia, PL vipi, umekuwa umepona? Nikamwambia sasa hivi niko fresh. Akaniambia njoo nikupeleke mahali fulani pale kuna mama ambaye anaendelea. Nikachelewa kidogo, lakini natumai kila kitu itakuwa fresh, au sio? So daktari, sijui utaelezea mafans pale kwanza na tujue inakuaje ama kunaenda vipi.
Unajua,
Before that. Huyu anaitwa Ex Gideon. Sijui mbona alijiita Ex Gideon. Juu alikuwa ex Karao ama nini? Ex Gideon inamaanishaje?
Kitu kaa hiyo, sababu unajua kuna watu walikuwa wanani confuse. So nikaona ndio watu wasiendelee kuniita Karao, wacha niiweke ikue X.
Guys, fikeni pale kwa channel yake, make sure umesubscribe.
Ndio at least
Anachanganua hii story kwa undani tena zaidi. Kabla ya kuweka video kwenye YouTube, anahakikisha kwamba amewapa uondo kamili vile mambo yalitendeka. Daktari, tuelekeze.
yeah. So unajua kuna mambo nimekupigia simu nikakwambia amejificha. Mama Jalti na Jalti wenyewe kuna vitu ambazo wanaendeleza hapa.
Anaitwa Mama Christine yule. Charity ni yule mwanadada wa Dubai.
Yeah, I mean Mama Christine. Yeah, sometimes hiyo majina ya changa.
Naelewa.
akiwa na shilingi ngapi, hiyo majina inawatatiza.
Yeah, so ndio nataka niwapeleke mahali wapo muone nini actually wanafanya. Sitawaambia nini wanafanya. Mtu ajifiche tu, mtafuata tu pole pole.
Na daktari, hii story ya Charity umeiweka imeenda mpaka watu wanashinda, jamani mambo yameendaje?
Na
Unajua vile kuna vile ambavyo mafans wangu wanakuaminia bana.
najua kuna mambo
Umechelewa zaidi.
ambazo zingeweza kuharakiza hivyo. Na kuna vitu ambazo zilikuwa zimejificha. Ndio nilikuwa nataka sionekane. So sikuwa nataka kukimbilia mambo. Nilikuwa nataka tuende kwa utaratibu. So ndio utaratibu tunafanya na hii kazi iko karibu kuisha.
Nice one.
So mwenye anafikiri mbona hatujaenda kwa ile jambo ambalo nilipatiwa nifanye nalo kazi, kuna mambo ambayo yangefanyika. Nikimaliza hiyo kazi, kuna mambo ingetendeka na yule msichana wangu Jalti afanye nini, angeumia. So ningetaka hii mambo kwanza ichipuke itoke, ndio sasa hii kazi niweze kuikamaliza.
Right. Jawabu la lile swali ambalo mlikuwa mmeniuliza, sio? Daktari, umeniitia nini hapa?
So nimekuambia kuna mambo hapa, Mama Christine, Christine wanafanya. So ndio nataka niwapeleke huko ili mkajionee ni nini wanafanya.
Mm. Wapo wapi?
Wako mahali fulani hapa tu.
Naona hapa ni msitu msitu, sijui nowadays mbona naona wanaishi kwenye msitu ama
Kamsitu. Unajua?
wanasema fasting.
Najua nikwambie kitu moja.
Mhm.
Najua sana sana huwa vitu za giza huwa hupenda kufanya kwa msitu ama kwa mahali fulani huwa hujificha.
Mhm. Mhm. Mhm.
So wao wamekuja hapa, wameona hii place ni imejificha sana, wanaweza kamiliza vitu zao huko.
Mhm. Mhm.
So ndio maana wamekuja hapa.
Mhm.
Na hawajajua kama tumewafuata.
Mhm. So wapo hapa. Motivu wametuona labda wakaingia ndani ndani.
Wako hapa. Labda kama walikuwa hapa karibu wakatuona, ndio si, lakini sijaona wakiwa hapa karibu.
Mhm.
Niliona wakiingia huko ndani na hawajaingia ndani sana.
Tuelekeze bila ya kupoteza wakati. We, lakini huyu mwanamke amepitia.
Hey.
Lakini why do ladies in Gulf tend to trust their men? Wakija Kenya unajua ni heartbreaks. Niliwaambia I always warn you ladies and gentlemen, kama wewe ni mwanaume ama mwanamke ambaye labda uko pale ng'ambo, mazi, once you decide to spend money kwa mwanaume ama mwanamke, ensure ya kwamba mambo umeyachunguza kwa undani zaidi, ndiposa mambo yasije yakaribika. Tusije tukaenda sana tuharibu. Daktari.
Sio tukifika hapa. Hebu watasema kwa umbali. Unaona kwa umbali?
Director, unaona? Wale wanafanya nini?
Sasa najua kuna vitu ambazo wanafanya huko. Tunataka tu ama nyinyi mmeogopa already.
Na sasa hapa kwa reli wanafanya nini?
Hapa kwa reli wanafanya nini?
Ama wanaokota mawe?
Nashinda.
Sio kuokota mawe. Kuna jambo ambalo wanaendeleza.
Hebu tuende pole pole wasije wakatuona kabisa.
So, kuna jambo ambalo wanaendeleza huko, ndio maana wamekuja hapa karibu na mimi.
Mhm. Wasituone.
Okay, so Brighton, naomba tu muiname kidogo tu mkienda pole pole, msikuja mkaonekana.
Sawa. Like hivi. Director atakuja pole pole basi tusionekane bwana. Wa? Daktari, si wewe ndio ungetangulia?
Haina shida, si niko na wewe kutoka nyuma.
Mm.
Namwangalia hapa chini vizuri.
Ofisa Gideon yeye anatembea kama karao bwana. Unaona design ana counterpart mambo pale.
Vitu wanafanya. Naangalia.
Sasa nini wanafanya hapa? Sasa nini wanamwagilia kwa reli?
Wanafanya nini kwa reli bana? Ay ay ay.
Niliwaambia kuna jambo ambalo wanaendeleza huko.
We, ni kupanda wanapanda kwa reli ama nini?
Ndio nashindwa kwani.
Sio hakuna kitu wanapanda huko. Acha niwafafanulie. Najua sasa hapa wamekuja kufanya uchawi fulani.
Mhm.
Ya kuna mtu mwenye huwa hupenda cross kwa hii reli na wanataka kumtoa, kama hii gari ya moshi ikipita ipite na yeye.
Mm. Mhm. Sasa nani anaweza kuwa anapita kwa reli? Ni Charity ama
Na venye kuna watu wengi wanga wanapita hapa.
So I think nyinyi mnajua hii kazi tunaifanya ni ya nani na nani wanafanyia hiyo kitu.
Mm. Mm.
So I think hapa kufika sasa hivi mnanielewa.
We. So vita ambayo inaendelea saa hii ni vita ya kupigana.
So najua sasa hao, so ulisikia Jalti akilalamika sana mambo yake haiendi mzuri.
Daktari, nakuuliza tu kwa upole. Kuna vile ambavyo unaweza wafanya wafumbe macho ile design yako ya kazi. Tufike pale kama hatuoni.
Tusikie venye wanaongea.
Tusimame na tupate sauti ya kila kitu. Director, tunataka daktari afanye jambo hapa. Tuone kama anaweza wafumba, tukifika pale wasituone kabisa, yani itakuwa ni fresh kabisa. Inawezekana itakuwa best of the best, ndio?
Inawezekana ndio naendelea kufanya.
Sababu unajua hatujui wanaendeleza nini.
Tujue sababu hapa ni kwa reli na watu ni wengi wanapitanga hapa.
Sana.
Ndio at least tujue exactly nini.
So ndio naendelea kufanya. Nataka niwafunge macho tufike huko bila sisi kuonekana.
Sawa, hiyo itakuwa sawa kabisa.
Sasa mnaweza inuka tu pole pole.
Tukienda hawatatuona.
Hawezi.
So tunaenda straight?
Tuenda tu.
Haya.
Hatuwezi onekana sasa hivi.
Sawa, twende.
Hivi hapa tuko kwa reli, sijui hata kama uko na nguvu ya kuruka.
We. Gideon. Ataonekana? Wacha daktari atangulie.
Sasa hapa Twende sasa, hii sasa iko sawa.
Kabisa. So twende.
Twende sasa. Si anakuja?
By the span apita njia.
Anapitia hapa.
Wewe fuata tu pole pole, msikie wanaongea nini.
Kwanza anatusumbua. Huyu msichana. Dubai, Dubai, Dubai. Msichana maana ametusumbua.
Lakini nimekuambia kwanza tunafaa kumaliza.
Karibia kwako, unajua nimeogopa.
Daktari utamweza?
Sasa unaogopa nini uonekane?
Nitamalizana na yeye.
Huyu mwanaume alikuweka chini hadi alituweka chini hadi nikadhania tu.
Nitamalizana na yeye. Huyo ndo kwanza, huyo ndo tunafaa kumaliza akiwa wa kwanza. Alafu unajua tukibaki na huyu msichana.
Aha.
Huyu msichana kumaliza ni dakika moja, lakini akiwa na huyu daktari saa zote hana nguvu.
Kwanza akasema yeye hana nguvu, yeye kila kitu tu tulimwambia tuletee wazazi wake, lakini akakatia hapo tu kwa daktari. Sijui ni yatima, sijui nashangaa.
Ako na wazazi kweli?
Huyu msichana baadaye anakaa ni yatima.
Huyu hata sijui. Sidhani kama tupitie hapa. Barabara ni hii.
Mama hapo utaruka mtaro hapo. Niliona kuna kamtaro hapo. Kwa hiyo uko sana.
Tutapandia hapo. Unajua tukishamalizana na huyo daktari, tukibaki na msichana
Yeah.
pale mbele.
Mama, hapo kuna mtaro nimekuambia hautavuka, hutaki kusikia.
Unaona tukimalizana na daktari, sijui daktari sijui tutamfikiria nini.
Lakini mama, unakumbuka?
Unajua huyo nataka kunini powers zangu zote nimalize huyo daktari.
Mama nakumbuka. Alafu mama nakumbuka ushaimaliza ule mchawi. Ulifanya aje ndio umalize? Si ufanye tu nini? Umalize huyu daktari wangu.
Si nakwambia ndo nataka tumalizane na daktari. Ndio tubaki na huyu msichana. Na tukibaki na huyu msichana, najua ana powers pia anamaliza.
Aha. Yeye ana anything yeye hapo tu.
Unaona?
Yeye kila kitu ni daktari. Kila kitu ni daktari. Kila kitu ni daktari.
Sasa tukimaliza daktari nadhani atashinda akipigia mtu.
Hakuna mtu atakuwa anashinda akipigia.
Hatakuwa akishinda akipigia mtu, si ndio?
Ni ukweli. Lakini mama wewe pia, nataka uniambie ukweli. Mama uko sure wewe na nani mlikuwa mna date? Hebu niambie. Mbona
Sasa tunadetiana nini na ni kijana wangu?
lakini mama sijipata message. Ni mama saa zingine wewe pia.
Sasa message ukipata message inamaanisha mama.
Nasikia wanasema wanataka kudeal na daktari kwanza.
Sasa message inamaanisha
Tuendelee.
huyu sasa ndo huyu sasa unaona venye nilikuwa nakwambia huyu ndo tunafaa kumaliza huyu.
Ndio huyu. Huyu ndio tunafaa tuweke chini.
Huyu sasa ni kumaliza huyu.
Ushafika?
Unajua
Mama.
Si nimekwambia kakinini tu kidogo anapigia daktari.
Ndio huyo ashafika. Kashafika.
Hakinini tu kidogo anapigia daktari.
Sasa huku wamejuaje tuko huku?
Sasa huku nani amemwambia tumefika huku ndo akuje huku?
Ndio mimi pia nashangaa. Wamejuaje tuko huku? Wewe umejuaje tuko huku?
kwani mnafikiri hamwezi onekana?
Hatuwezi onekana.
Kwani tunaishi na wewe nyumba moja?
Ndio nashangaa.
Na kutoka mwanzo kutoka huko tumekuwa na nyinyi lakini hamtuoni.
Tumekuwa na nyinyi wapi?
Mkiwa mkifanya vitu zenu.
Sisi tulikuwa peke yetu, hatukuwa na watu.
Sisi tumekuwa peke yetu.
Wow.
Ama unakuja through osmosis.
Afande Gideon.
Ndo hawa sasa. Si nimekwambia nini?
Nice. Mama nimekwambia be careful with this man.
Yaani huyo msichana lazima sijui utamfanyia nini huyo msichana kabisa.
So Mama Christine, mlikuwa mnaendeleza nini?
Sisi tulikuwa tunatembea, tunatoka soko.
Tunaendeleza ni sisi tulikuwa tunatembea.
Soko.
Kwanza tulitoka soko uone tuko na
Na huko mahali
Tunaangalia mambo yetu.
homework.
mlikuwa mmeinama, mlikuwa mnafanya nini huko?
Kwani vitu zote haziwezi anguka tukaokota?
Kwani hatuwezi kaa chini
Akina shangaa na huyu mbaba.
Kwa reli.
kwa reli? Kwani huwezi kaa chini kwa reli?
Ndio nashangaa, unajua tunatoka wapi?
Na gari ya moshi ikipita?
Si tunaiondokea?
Sisi tunaiondokea.
Mwanzo gari moshi ndilo hilo.
Yaani hata huku na maswali zingine zenye hata sijui hazina miguu
Mama nasikia zangu.
Hiyo ni gari ya moshi.
wala mikono hata. Hati mmekuwa mnafanya nini?
Yaani hao watu saa zote ni kutufuata. Hamtakawahi pumzika.
Yaani nashangaa.
Mama Christine, how are you?
Yaani saa zote ni hamwezi
Haya, wamekuja na
Hataki salamu.
pumzika.
Brighton pia.
Hamwezi pumzika.
Niko hapa, mjaniona kwani sasa hivi ndo mnaanza kutuona? Ai, ai, jamani, mambo hapa.
Na soko ni za
Hawa watu yani.
Mambo hapa yameumana.
Hatuta
askari pia.
Mko salama?
yani saa zote mko nyuma yetu. Amlalagi?
Ndio nashangaa hata.
Hebu leo kwa gate tukienda tuangalie, maybe hata huwa wanalala tu hapo kwa gate.
Exactly.